Timu za kaskazini wametuzidi katika mambo mawili au matatu ambayo ni ya msingi. Kama sisi tukiyafanyia kazi, hata hizo fitina ambazo zinafanyika nje ya uwanja huenda zisifanye kazi sana kwa sababu ya hivyo vitu vitatu ambavyo naweza nikakutajia. Jambo la kwanza, nazungumza kwenye upande wa mashabiki. Mashabiki wao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana na nguvu kubwa sana ya kuwasapoti wachezaji wao ambao wanakuwa wanawawakilisha uwanjani. Tazama michezo mingi ambayo inafanyika kaskazini mwa Afrika. Tazama mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Tripoli pale Libya. Angalia ile nguvu ya mashabiki mbele ya wachezaji wao. Mchezaji unapata nguvu ya ziada kwa sababu mashabiki wanataka wachezaji waweze kupata matokeo ndani ya uwanja. Ni kitu ambacho haukioni sana katika timu zetu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Tunapocheza katika uwanja wa nyumbani, kweli tunajaa, sikatai, na mimi pia naendaga uwanjani nashuhudia, lakini tumekuwa tunashangilia matukio, goli, chenga, mchezaji kapigwa tobo, si mchezaji kafanya mbwembo uwanjani, ndio utawashuhudia mashabiki wakiamka na kushangilia. Lakini ni tofauti na kwa wenzetu kwenye upande wa mashabiki, huenda hata mpira wakawa hata hawaangalii, lakini wanapiga makelele na kuishangilia timu yao. Ile nguvu ya mashabiki inakuja moja kwa moja kwa upande wa wachezaji, kuwakumbusha majukumu yao, kuwaongezea nguvu na timu inaenda kupata matokeo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, upande wa uwekezaji. Ukifuatilia bajeti ya timu zetu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi yetu hata kimichuano ya kimataifa, bajeti zao katika mikutano unasikia ni bilioni 20, unasikia ni bilioni 27, tumegota hapo. Hiyo bilioni 20 kwa msimu, maana yake hapo kuna malipo ya wachezaji, wafanyakazi, benchi la ufundi, mambo yote ambayo klabu watakuwa wanayafanya kwa msimu mzima. Lakini nenda kasikilize bajeti za timu kutoka kaskazini mwa Afrika. Kwenye upande tu wa jopo la waandishi wa habari, kwa upande wa klabu ya Ahly, bajeti yake ni zaidi ya bilioni 50. Hebu fikiria hao watu wataweza huo uwekezaji utaweza kuwazidi wapi? Kwenye upande tu wa waandishi wa habari. Nenda kwenye upande wa kusajili wachezaji, wana bajeti zaidi ya bilioni 100. Mchezaji mmoja tu anasajiliwa bilioni 13, kina Hafsha hao wanasajiliwa pesa nyingi sana. Huo ni uwekezaji kwenye upande wa timu na upande pia wa wachezaji. Wanatuzidi kabla hata hizo fitina ambazo wanazozifanya nje ya uwanja zinazoonekana na zingine zisizoonekana, lakini wakija ndani ya uwanja kuna watu wana uwezo mkubwa kutuzidi sisi. Kwa hiyo tunazidiwa kwenye upande wa mashabiki, tunazidiwa kwenye upande wa wawekezaji. Ni kitu ambacho tunapaswa kwanza kukiboresha kabla ya kufikiria hizo fitina ambazo tunaweza tukawafanyia, kwa sababu ukitazama kwa asilimia kubwa michezo mingi ambayo sisi tunacheza yani katika hizi hatua za makundi, hatua za mtoano, tunaanzia nyumbani alafu tunamalizia ugenini. Kwa hiyo mnaweza mkawafanyia fitina nyumbani kwenu mkawafunga 1-0, 2-0, lakini hizo fitina wakienda kuwafanyia nyie huko, alafu plus na ubora wa wachezaji ndani ya uwanja, wanaweza kuwafunga zaidi ya hayo magoli mawili. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kuboresha hayo maeneo mawili makuu, kwa upande wa uwekezaji na upande wa uwekezaji na upande pia wa mashabiki wetu. Hizo fitina zinaweza zisifanye kazi sana, kwa sababu tukiwa na wachezaji wazuri, tukiwa na uwekezaji, maana yake tuna pesa ya kujiongoza hata tukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya tunaenda tuna scout na hao mashushushu, tunaenda kutafuta hoteli ambazo hatutoguswa, tunatafuta usafiri ambao hautohusiana na wao wenyewe kutupa, tutakuwa sehemu salama. Ni kitu ambacho ni kigumu wao kutugusa sisi, kwa sababu sisi wenyewe tuna pesa za kujidrive tunapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, na wakija hapa ndani ndo tunazidi zaidi. Kwa hiyo mazingira ya hivyo vitu viwili tunapaswa kuviboresha kuliko kung'ang'ania tu fitina ambazo kweli tutaweza kufanikiwa nazo tukiwa katika uwanja wa nyumbani, lakini unaweza tusifanikiwe nazo sana kwa sababu magoli yanaweza akawa machache, tofauti na wao wakikufanyeni hivyo wakiwa katika viwanja vyao vya ugenini.
TV3, TV3, Game on.